Basi asanteni. Nami kwa majina ni Shemasi Dominic kutoka kanda ya K Ndege. Kanda gani? Vatican, eh? Ehe. Haya basi, kwa hivyo tumeanza na sala, tumemaliza utambulisho. Kuna baba atajitambulisha baadaye kipindi chake kikifika. Sasa ni ratiba. Kwa ufupi, ratiba ya leo, kwanza tunapata mafundisho makuu kuhusu swala muhimu sana katika malezi yetu ya watoto, na hilo ni mawasiliano kuhusu watoto na walemavu wa akili na mwili. Mawasiliano, ishara ambazo zinaashiria ukatili wa kijinsia, ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, malezi mabovu, na baadaye tusikie utasikilizaje mtoto, tuhuma za mtoto kuhusu ukatili. Kama mtoto amekuja kwako ana tuhuma fulani kuhusu ukatili, namna ya kumsikiliza, alafu baadaye pia kujibu ripoti za ukatili unaoshukiwa. Kama unashuku kwamba mtoto amefanyiwa ukatili na mtoto amesha ripoti kwako, unajibuje hizo ripoti? Tumsifu Yesu Kristo. Hayo tutasikia kwa Baba Edmund Malia baadaye, lakini kwa sasa nitaendelea na kuwapa ratiba. Ratiba ya leo sana sana itahusu hayo na pia maswali. Ukiwa na swali lolote kuhusu hayo, uwe huru kuuliza, sawa? Kesho ratiba inaanza saa 2:45, yani saa 3 kasorobo. Uwe umeketi hapa saa 2:30, kwa sababu kesho kuanzia saa 2:45 hadi saa 4 kasorobo tutaendelea na sehemu ya tatu hapo. Saa 4 kamili tutakuwa na ugeni kutoka dawati la jinsia na watoto Dodoma. Inspector Jelda atakuwa mgeni wetu kesho. Baada ya inspector tutakuwa na neno kutoka kwa paroko, alafu Jumapili saa 5 tukutane kwa ajili ya yatakayokuwa yamebakia pamoja na tathmini na kuweka mambo sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna swali kuhusu ratiba? Swali lolote? Wangapi wana daftari? Wangapi hawana kalamu? Wangapi hawana kalamu? Mbona umeinua kalamu na unasema hauna kalamu? Sister wasaidie ambao hawana kalamu. Basi hongereni sana. Yaani nyie mmewashinda vijana. Tulikuwa na kikao cha viwao hapa, amekuja tu amesimama kama anaenda soko la machinga. Na wameambiwa ni semina. Hongereni sana, tujipigie makofi. Basi leo tuna wageni kutoka redio gani? Radio Mwangaza yupo. Wapo pale. Tuna kijana wetu Tadei Teshi. Kwa hivyo hili tukio linarekodiwa na baadaye watakwambia utalisikiza lini kwenye Radio Mwangaza. Na nadhani kesho watakuwepo pia. Kwa hivyo tumshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu kwa njia ya semina yenu wengine pia watafanya nini? Wataseminishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na hatimaye lengo ni kwamba watoto wetu watakuwa salama, walemavu wa akili na mwili watakuwa salama, na jumuiya yetu itakuwa salama na itaendelea kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Basi pia ni sawa mmebeba daftari zenu, lakini pia tukitengeneza hiki kitabu, hii ni sera ya parokia kuhusu ulinzi wa mtoto, sera ya ulinzi wa mtoto ya parokia Kiwanja cha Ndege. Kisha vitabu vikiwa tayari, kila mmoja wenu atapata kimoja kwa shilingi 3,000. Nadhani sister alishawaarifu 3,000 tu. Kwa hivyo niwaombe sana, andika tu kile ambacho unahisi ni cha muhimu zaidi kwa leo na kesho, sawa eh? Baadaye utapata Sera yenyewe, kitabu chenyewe utapata vikiwa tayari. Ndani ya wiki 2 vitakuwa tayari. Kwa hivyo usiandike kila kitu. Andika tu yale ambayo unahisi kweli haya lazima niandike kwa kujikumbushia na mengineyo. Na niwaombe sana mkiwa na maswali muulize ili uweze kuelewa kabisa kuhusu ulinzi wa mtoto na walemavu. Akija kesho Inspector Jelda, muulize maswali yoyote ambayo yanamhusu, ambayo mnahitaji kuelewa kutoka kwenye mkuu wa dawati la jinsia na watoto. Alafu baadaye mtapata vyeti pia. Kwa hivyo hii semina hakikisha umehudhuria leo, kesho na Jumapili bila kukosa. Leo hii ndio njia yetu ya msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Njia yetu ya msalaba ni wapi? Ni hapa. Usianze kusema oh, sisi tumekosa njia ya msalaba. Hapa ulinzi wa mtoto, usalama wa mtoto, hiyo ni njia tosha ya upendo, kwa sababu msalaba ni ishara ya upendo. Kwa hivyo neema wanazopata pale hata sisi tunazipata tukiwa huku. Basi wapendwa, hii semina ni kwa sababu parokia ya Kiwanja cha Kindege imejitolea na inatambua umuhimu wa kuweka mazingira salama kwa watoto na walemavu wa akili na mwili. Na ndiyo maana nyinyi kama walezi wa watoto tumeona mpewe kipaumbele kuseminishwa ili kuyaelewa na kuweza kusaidia parokia kuweka mazingira salama ya watoto na walemavu wa akili na mwili. Na hii sio parokia ya Kindege peke yake, ni Kanisa Katoliki Tanzania, Kanisa Katoliki duniani na pia mashirika mengi sana duniani. Katika karne ya 21 usalama wa mtoto, usalama wa watoto unapewa kipaumbele, na ni lazima ambaye anamfanyia mtoto ukatili anachukuliwa hatua kali kisheria, ili watoto waweze kuwa na mazingira salama ya kukua na kuwa watoto wakamilifu. Basi parokia ina mpango wa kuweka hii sera ya ulinzi wa mtoto, na sera hii ina malengo fulani, kwamba parokia imejitolea kuwalinda watoto na watu wazima katika mazingira yetu wakati wote. Na nyie kama walezi ndo macho ya parokia, kwa sababu ni mengi yanayoendelea katika parokia, Jumapili, Ijumaa, Jumamosi. Kwa hivyo nyie kama walezi mnakuwa nani? Macho ya parokia. Lakini pia hii sera inaweka wazi maadili na kanuni za pamoja na kutoa mwongozo kuhusu masuala ya ulinzi na mbinu bora za ulinzi. Maadili, maadili. Wakati tupo na watoto, wakati tuna uhusiano wowote na watoto, mnawafundisha, unafanya chochote, kuna misa, lazima ule uhusiano huwe unaongozwa na maadili. Na maadili. Unavyomwongelesha yule mtoto, kama ni kumgusa, kumshika, kutumia mikono, kumtazama, lazima hayo yote yaongozwe na maadili. Lakini pia hii sera inaeleza utaratibu zinazopaswa kufuata na wajumbe wa parokia. Nyinyi pia kama walezi mna jukumu la kuhakikisha usalama wa watoto. Ni jukumu. Kwa hivyo pia katika hii sera utaweza kusoma hayo, lakini pia kuhakikisha kwamba waamini wote wa parokia wanajua wajibu wao wa kuwalinda watoto. Sio nyie tu walezi, lakini waamini wote wa parokia pia wana hilo jukumu la kuwalinda watoto. Lakini sasa lazima tuelewe kwanza, mtoto ni nani? Mtoto ni nani? Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Naona watu wameshaanza kufunga macho hapa. Mtoto ni nani? Tusaidie huko tuambie mtoto ni nani?
Kristo.
Tumaini letu.
Mtoto Ni yule kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18.
Vizuri sana. Tupige makofi. Tunapiga makofi ya uchoyo na ni Kwaresima. Unafunga nini? Hamjaanza kufunga uchoyo? Mtoto ni mtu aliye chini ya umri wa miaka 18. Yaani amefika 17 na miezi mingapi? Pale 11 na hizo wiki. Akishafikisha 18 anakuwa mtu mzima. Na mtu mzima basi ni huyu ambaye umri wa zaidi ya miaka 18. Aya, kuna mlemavu wa akili na mwili. Nani atajaribu? Unadhania ni nani huyu? Mlemavu wa akili na mwili. Tunafanya hivi kwa sababu hii sera inahusu usalama wa watoto na walemavu wa akili na mwili. Mlemavu wa akili na mwili ni nani huyo? Unahisi kwamba mlemavu wa akili na mwili ni nani? Baba mheshimiwa sana.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amen.
Mlemavu wa akili ni yule ambaye hajitambui kimawazo, lakini kimwili, yani tuseme mwili wake hauna nguvu ya aina yoyote kujisaidia.
Vizuri sana. Nani ataongezea? Nani ataongezea? Mlemavu wa akili na mwili. Mama tuongezee hapo. Mlemavu wa akili na mwili. Tumeshasema mtoto ni nani, mtu mzima ni nani, na mlemavu wa akili na mwili.
Ni yule mtu ambaye haelewi, mnaweza kuwa mko naye lakini haelewi kitu chochote kinachokuwa kwenye mazingira yenu.
Kuna kitu natafuta. Asante. Mlemavu wa akili na mwili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mlemavu wa akili ni yule asiyeweza kupambanua kadiri ya mazingira aliyopo. Lakini mlemavu wa kimwili ni yule ambaye hawezi kujitegemea, lazima apate msaada kutoka kwa mtu mwingine mwenye utimamu wa mwili.
Asante sana. Na cha msingi ni kwamba ameshafikisha miaka mingapi? Kwa hivyo mlemavu wa akili na mwili, cha kwanza ni kwamba ni mtu mzima kwa msingi wa umri. Sawa? Ana miaka zaidi ya 18, lakini akili yake na mwili wake vina ulemavu fulani ambavyo vinamfanya asiweze kufikiria na kumudu mambo, kujiendesha kama mtu mzima. Basi huyo tunamwita ni mlemavu wa akili na mwili. Kuna swali lolote kufikia hapo? Tunafafanua haya maneno, tunafafanua ili tuweze kwamba kuweka msingi. Tunapokuja hapa kuambiwa sasa utajuaje kwamba mtoto amefanyiwa ukatili, unajua mtoto ni nani. Sawa eh? Na mambo kama hayo. Na kuna kitu tunaita madhara. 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 Madhara ni matendo mabaya. Matendo mabaya ikiwa pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, wa kimwili au aina zingine za unyanyasaji usio wa kimwili. Au pia unaweza kuta mtoto amedhoofika kimwili. Hayo ni madhara. Lakini pia kimaendeleo, kiakili, kihisia. Kuna watoto unakuta ana miaka 10 lakini ukitazama mwili wake haviambatani, sio eh? Hiyo pia ni pamoja na madhara. Unyanyasaji wa kimwili, unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kihisia, hizo zote tutafafanuliwa zaidi na baba atakapokuja hapa. La kwangu ni kuwaweka sawa, kuandaa mazingira kwa kumsikiliza baba ambaye anakuja. Lakini naomba nigusie kidogo, watu wazima wana jukumu katika kuhakikisha mazingira salama ya watoto. Na kwanza sana sana sisi walezi tuna Tunapaswa au tunatarajiwa kutotumia muda peke yetu na mtoto au mlemavu wa akili na mwili, iwe nyumbani au kwa mtoto, sehemu nyingine zilizofiche, kwa sababu watu ambao wafanyia watoto ukatili sana sana utamkuta ni yeye na mtoto pale, sawa? Kwa hivyo yale mazingira huwa yanaandaa, yanachangia katika kishawishi. Sana sana wale watu wanafanyia watoto ukatili, utamkuta hawezi akataka kuonekana na watu wengine, anamweka mtoto sehemu fulani na unakuta ni yeye na mtoto. Kwa hivyo wewe kama mlezi hakikisha wakati wote kupunguza vile vishawishi. Hapa hatusemi kama kwamba tuna lengo na nia ya kuwafanyia watoto wetu ukatili, lakini ni kupunguza yale. Wewe ni mwanaume mlezi mwanamume na mtoto ni wa kike, hakikisha wakati wote mpo kwenye sehemu ambazo ni za wazi, ni za wazi. Haya, pia kutofanya shughuli za kibinafsi kwa mtoto au mlemavu wa akili na mwili kama vile kumwogesha na kumvisha. Tumesema sisi ni macho ya parokia. Ukiwa hapa kanisani, nyumbani, hakikisha mtoto ni wa kike, anaogeshwa na nani, anavikwa na nani, sawa eh? Ili kupunguza hayo yanatukia kule nyumbani. Pia watu wazima wanatarajiwa kutojihusisha na kugusana isivyofaa au kuwasiliana kwa mwili na mtoto au mlemavu wa akili na mwili. Kutojihusisha na kugusana isivyofaa. Tumelielewa, sio eh? Nadhani tunayaelewa. Kutofanya ishara za kiuchochezi wa kijinsia kwa mtoto au mlemavu wa akili na mwili. Lakini pia kutokuwa na uhusiano wa kijinsia na mtoto au mlemavu wa akili na mwili. Pia kutomshambulia au kumdhuru kimwili mtoto na mlemavu wa akili na mwili. Kutotumia lugha ambayo tunatumia kwa watoto pia inapaswa kuwa ni lugha nzuri, lugha ya maadili, lugha ambayo haimdhuru yule mtoto. Pia kutomnyanyasa mtoto au mlemavu wa akili na mwili, na kutobagua. Kutokubagua. Hata tunapowafundisha usionyeshe kwamba unampendelea mtoto mmoja kuliko wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo linawaadhiri watoto hata shuleni. Walimu wetu, unapoonyesha kwamba unampendelea huyu au huyu ndiye anajibu maswali sana, kwa hivyo unampendelea kuliko wengine, wengine watajihisije? Hapo umeshaanza kuchangia yale mazingira ambayo sio salama kwa mtoto. Lugha ambayo tunatumia, hata mtoto asipoelewa, anapokosea, unatumia lugha gani kumkosoa? Lakini pia ili kuepuka hali hii kutokea, basi nashauriwa kwamba waamini na wahusika wote wachukue hatua za mapema za kupunguza hatari kwa kufanya jitihada za kuzuia hali ambazo zinaweza kuongeza udhaifu. Nimesema mazingira tuhakikishe mazingira ni sawa. Kwa hivyo hiyo ni namna ya kuzuia. Lakini pia tukutane mahali pa wazi kadiri iwezekanavyo. Unaona kama hili jengo, hebu tazama huu ukumbi. Unaona madirisha? Kwa hivyo mtu akiwa nje anaweza akajua ni kitu gani kinaendelea huku ndani. Ndio mazingira ambayo yanafaa kwa watoto na watu wazima ambao walezi wao. Basi pia kuwe na mzazi au mlezi wakati wa kutembelea au kukutana na watoto. Kama ni mtu fulani anaenda kumtembelea mtoto wako nyumbani, mzazi lazima awepo. Mzazi lazima awepo au mlezi. Mgeni au mtu asitoke kule tu amwone mtoto, amtembelee mtoto, au tuseme kuna watu ambao wanafanya utafiti fulani na wanawashirikisha watoto, lazima mlezi awepo na atoe kibali. Tumsifu Yesu Kristo. Aha. Basi Kufikia hapo, kuna swali lolote? Tupo tayari? Wangapi wanaona usingizi? Wangapi wameanza kuombea kanisa? Hebu mtazame mwenzako, kama ameanza kuombea kanisa mwambie wewe. Swali eh? Ah, yes. Sauti na hapana. Kuna wacha tuisikie zaidi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi mimi nimeona kwa Dodoma matukio ya unyanyasaji wa watoto yanatokea ndani ya familia. Unaweza ukakuta mtoto anakaa na baba mkubwa, baba yuko na mama wako mbali, lakini mama mkubwa anapotoka, yule baba mkubwa anakuwa karibu na yule mtoto, na yule mtoto ni wa kike, anangoja ndani ya nyumba hakuna watu, anamjaribu kwa kumpa labda 10,000. Mara ya kwanza mtoto atakataa, mara ya pili anamwambia shuleni upati hela, anampa 20,000. Sasa mtoto kama watoto wengi wakitishiwa na kuua, anafanyiwa kitendo chochote cha kinyama. Sasa mazingira yale ni magumu kuyajua, labda wenzake ndio wakwambie, maadamu kuna hiki na hiki, endelea kusaidiana na walimu wa shule ya msingi au sekondari, mfuatilie huyu. Matukio mengi ya kinyama kwa hapa Dodoma, mimi niko kwenye haki za binadamu Amnesty, yanatokea na wahusika ndani ya familia. Acha hawa watu wengine, unaweza ukamkuta baba anamfanyia unyama mtoto wake, familia hiyo hiyo inasema usimshtaki mume wako, haya mambo tuyaongee kama familia. Lakini huyo mama yuko Kisasa, alikataa, akasema lazima huyu baba afungwe. Kwa nini amefanya hivi leo kwa damu yake atakuja kufanya. Sasa kama hiyo tunafanyeje? Yanakuwa yani yako ndani ya familia mle mle, na watoto wengi akiambiwa na kuua, yani labda tuwafundishe ile dhana kwamba akiambiwa na kuua basi anashikilia kwamba mimi nitapotea katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asante sana, swali nzuri sana. Baba utasema chochote? Alafu pamoja na baba kusema chochote, kesho akija inspector pia hilo swali nafikiri ni muhimu kwake. Sawa eh? Utakuwa umesahau? Ay, nitakuambia usisahau. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ya kati ya maswali ambayo nilikuwa nataka niwaulize nyie wenyewe na nipate jibu kutoka kwenu ni hili. Tukiangalia unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto, asilimia kubwa kuliko nyingine zote za watoto ambao wananyanyaswa kijinsia wako nyumbani, sio shuleni. We nenda kwenye shule zetu za msingi hapa, nenda kwenye shule za sekondari. Mimi nimefanya kazi kwenye shule ya St. Peter Claver, nikamuuliza mkuu wa shule kama kuna unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa St. Peter Claver, akaniambia kwa kweli hapo shuleni kama kuna matukio ambayo yametokea labda watoto wawili watatu, hakuna kabisa. Kuna sheria za shule na sheria za shule zinanyima kabisa unyanyasaji wa watoto, hasa mtoto wa kike amepewa nafasi zaidi, lakini hata watoto wa kiume hamna kabisa. Lakini nyumbani kwetu ndiko unyanyasaji unaanza na ndiko ambako unafanyika zaidi kuliko kanisani, kuliko shuleni, kuliko mahali pengine. Sijui mnyie mnasemaje? Naomba tujadili kidogo. Nataka kutoa mapendekezo. We mama uliovaa vizuri sana.
Rudia swali.
Nasema unaonaje swala au swali kwamba unyanyasaji wa watoto kijinsia na kwa njia nyingine Kwa nini unafanyika zaidi nyumbani kuliko shuleni, kuliko kanisani, kuliko msikitini, kuliko mahali pengine?
Asante. Swala hilo hata mimi ilinikuta, unyanyasaji wa jinsia kwa mtu na mdogo wake. Hii inatokana sana na ile maadili ya nyumbani. Wazazi sasa hivi, wazazi unamuona kabisa mama anachukua simu anampa mtoto wake, anatizama mambo ya mitandao. Kwa kweli mitandao imesababisha watoto wameharibikiwa. Hata mimi nimemfunga mtu kifungo cha maisha kutokana na ndugu yake mwenyewe ndio aliyekuwa anamfanyia ukatili, tena alikuwa ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo ilionekana hata huyo mtoto wa kiume ameshaharibika, anakuwa ni shoga. Kwa hiyo kaka yake ndio alikuwa anamfanyia hivyo. Kwa hiyo kaka yake amefungwa kifungo cha maisha kwa matukio ya kuwapa wazazi, na hasa wazazi ndio chanzo kikubwa. Wazazi wengine hawataki kabisa kusikia ukimweleza mtoto wako ana tatizo, mzazi hakubaliani kabisa. Kuna baadhi hata wazazi wengine mimi hawanisemeshi baada ya kujua watoto sehemu wanakocheza sio salama. Nikawapokea sana, lakini nini mzazi yule mpaka hivi ninavyoongea, hata nikimsalimia kweli anaitika, lakini anaonekana kama kuna jambo kubwa kati ya yeye na mimi. Jambo kubwa sana ni wazazi, sio waangalifu kwa watoto. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tumpigie makofi. Asante sana mama. Kabisa. Kwa hiyo malezi, sivyo? Malezi ya nyumbani, wakati mwingine sitaki kulaumu akina mama na kusema kwamba nyie hamlei watoto vizuri. Sio kweli. Lakini mnahitaji kuwa makini zaidi. Hasa ukiwa nyumbani kwako, kama kuna watu ambao sio wa familia yako ambao wanaishi pale, labda niseme wadogo zako wa kiume au mjomba ameitwa na mme wako aje kuishi pale nyumbani, kama ni hapa Dodoma na huyu yuko Mwanza, anaitwa aje hapa Dodoma, anakaa nyumbani kwa sababu kuna nyumba tayari na familia iko hapa. Sasa huyo mtu akija hapa anakaa nyumbani, hana kazi, na wewe una mtoto wa kike yuko pale nyumbani amekaa naye, chochote kinaweza kikatokea. Okay? Na ninaposema chochote kinaweza kikatokea, kinaweza kikatoka kwa huyo baba ambaye anaishi kwako, au kinatoka kwa mtoto wa kike ambaye yuko nyumbani. Unajua tena watoto wetu wa kike nao siku hizi watoto wanakomaa haraka sana. Mtoto wa form, msichana wa form 2 ukimwangalia unaona kama binti mkubwa, lakini ni mkubwa tu kimwili, kiakili bado. Na wakati mwingine akimwona kijana yuko nyumbani, mazingira mazuri, ataanza naye kufanya mambo yake na kumfanya yule kijana mvulana labda aanze kupata msisimko fulani na kadhalika. Okay, kwa hiyo nyumbani tunahitaji sana kuangalia mazingira yetu ya nyumbani. Tusiruhusu kila mtu aje nyumbani na kukaa, hasa kukaa nyumbani kwako. Tumetoka, nilitaka kuwauliza tumetoka wapi na sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Wakati wa utoto wangu mimi nimekulia nyumbani, naishi na wazazi na kaka yangu mkubwa mmoja na wadogo zangu wadogo wanne. Mama akitoka nyumbani kama ameenda kulima kwa masaa labda zaidi ya masaa 4, anatuambia wote tuende kwa mama mdogo, kwa shangazi, kwa babu, tunaenda kukaa pale, tunaenda kucheza pale mpaka mama arudi. Mama akirudi anatupitia pale, anatuchukua, anaturudisha nyumbani. Tulikuwa hatuendi kukaa nyumbani peke yetu. Sasa hivi watoto wanakaa nyumbani peke yao au nyie mpo peke yao? Kusomesha mtoto St. Peter Claver ni shilingi ngapi form 1? Kama kuna mtu ana mtoto pale atuambie. Kidato cha kwanza wanalipa milioni 3 Na kitu. Ya, ni ghali sana, lakini ni shule nzuri na wazazi wengi wanapenda kupeleka watoto wao wakasome pale wapate elimu nzuri. Mtoto akipata elimu nzuri siku hizi ndilo jembe, ndilo shamba, ndio nyumba ambayo umempa mtoto wako. Huhitaji kumpa kitu kingine. Hiyo ni kweli. Lakini wazazi wengi hatuna huo uwezo. Hatuna uwezo. Kwa hiyo tunapeleka watoto katika shule za kawaida. Mtoto anaenda shuleni, ikifika saa 10 anatoka, anarudi nyumbani. Nyumbani anamkuta nani? Mfanyakazi, wakati mwingine mfanyakazi wa kiume, tuseme msichana, anakuta mfanyakazi wao ni mvulana. Na yuko nyumbani peke yake na yule mvulana. Mama unarudi nyumbani saa ngapi? Labda saa 12. Baba anarudi saa ngapi? Saa 4, saa 5. Okay? Mazingira ya nyumbani sio rafiki sana. Kwa hiyo akina mama tufanye nini? Sorry. Kwa sababu tunahitaji kufanya kazi kwa bidii kusomesha watoto wetu, lakini pia tunahitaji kuwalinda. Sasa utafanya kazi au utakaa nyumbani umlinde mtoto? Done.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Hapo swali ni gumu, kwa sababu kufanya kazi na penyewe kunahitajika ufanye kazi kwa ajili kunahitaji kipato na usalama kwa ajili ya mtoto, na yenyewe ni muhimu zaidi kuangalia mtoto mazingira aliyopo. Ndio maana wakati mwingine unakuta unachukua mtoto unampeleka kwa ndugu wa karibu au rafiki wa karibu, ndio pale unakuta mtoto anapata matatizo. Sasa sijui hapo, yani inakupa mtihani. Swali ni gumu.
Ya. Ni mtihani mgumu kweli.
Mtihani mgumu sana.
Ya.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba, ni kweli kwa ulichokisema. Bahati mbaya hata kwenye taasisi zetu sasa hivi na zenyewe haziaminiki, lakini nafikiri ni kujenga mazingira rafiki ambayo yatawezesha mtoto akipata madhira hayo anaweza akamweleza mzazi na mzazi akachukua hatua, kwa sababu vyote ni muhimu. Mzazi akibaki nyumbani kwa ajili ya kumlinda mtoto atashindwa kutimiza mahitaji ya huyu mtoto. Akimwacha peke yake mtoto bado penyewe ni shida. Maana yake ni kumlea mtoto katika hali ya kuto kumjengea nidhamu ya hofu, kumjengea awe na heshima, lakini awe na uwezo wa kujieleza pale anapatwa na nini na madhira. Hiyo nadhani ndio inaweza ikawa suluhisho. Asante.
Asante sana.
Kristo. Mimi nafikiri ili swala kwanza la unyanyasaji asilimia kubwa inalenga sana kwa baba, maana baba ndio tumekuwa wahanga wakubwa kwenye hii situation ambayo iko hapa. Unajua, unaposema unyanyasaji wa kijinsia ni mpana zaidi. Asilimia kubwa sana kesi ambazo zinakuwepo hata zinaripotiwa polisi ni kwamba unakuta baba amemnyanyasa aidha mtoto wake wa kufikia, kama nilivyosema hapa mtangulizi. Sasa nafikiri changamoto huwa inakuwa ni vitu vingi sana vinachangia hapo, lakini vitu ambao cha muhimu cha kwanza inakuwa migogoro katika familia, pia inakuwa sababu ya hayo mambo yote kutokea. Namba moja, unakuta labda baba na mama hawaelewani, alafu baba anaishi labda pale na watoto ambao sio wa kwake. Kwa mfano ameolewa yule mwanamke akiwa tayari ana mtoto wa nje, maana sio yule mzee, na ameshakuwa binti mkubwa, na unakuta sasa migogoro inatokea kati ya baba na mama hawaelewani. Kwa hiyo inasababisha pia kusababisha hiyo unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia yote haya nafikiri kitu cha msingi cha kufanya ili kuepuka hizi changamoto ambazo zinatokea hapa, kwanza ni wazazi wote wawili. Mama ana asilimia nyingi sana za kutunza mtoto, kutengeneza urafiki wa mtoto toka akiwa mdogo anapokuwa. Unajua wazazi wa sasa hivi wengi wanakuta wakali, mtoto akifanya kitu anamkaribia. Kwa hiyo ule ukali unasababisha mtoto anakuwa sio huru tena, yani kujieleza anakuwa sio kujieleza, kwa sababu anaogopa baba anakuwa mkali, mama mkali, pindi hapo anapopata changamoto. Kwa hiyo nafikiri sisi kama walezi tuna haja ya watoto Kuwajenga kisaikolojia wakiwa wadogo na kujenga ukaribu nao, ili kama akipata changamoto anatoa taarifa, mama leo nimefanyiwa hichi, leo nimefanya hichi. Lakini ukiwa mkali mzazi, hawezi kusema. Nakumbuka hata sisi tunapokuwa zamani, baba ukikosea, baba yani anapokuja kukuambia, nafikiri anatumia maneno makali au kwa hasira. Wewe hata kama ulikuwa sehemu sio hatari, sio hatarishi, lakini unashindwa kuongea kwa sababu tayari unakuwa una ule uoga, ule hofu. Kwa nafikiri mazingira yalikuwa na zamani, lakini kwa sasa mimi nafikiri hapa tudili na sisi kama walezi na wazazi pia, kwa sababu wote wengi ni wazazi, kujenga urafiki na watoto ili watoto wanapopata changamoto, sisi kama wazazi tunajua. Mtoto atakwambia baba, mimi leo nimefanyiwa hichi, leo nimefanya hichi, kwa sababu anakuwa tayari hana ule uoga, anakueleza kila kitu. Lakini baba mkali, mama mkali, inakuwa kidogo inaleta changamoto. Lakini kingine nafikiri kuna mjumbe hapa amezungumza kwamba pesa, yani kutafuta alafu na mtoto. Mimi nafikiri ili bado halijakaa sawa, kwa maana ya nafikiri tunategemea kweli kutafuta wote, tunafanya maisha ili watoto waweze kusoma, ni kitu kizuri. Lakini wazazi tuliokuwa wengi hatutengi muda wa kukaa na watoto. Mtoto lazima utenge muda ukae naye, umjue ndipo kwamba huyu mtoto wangu leo hata sura yake tu inaonyesha kwamba yuko sawa. Unajua mtoto akifanyiwa ukatili anaonekana kabisa, kwa kumuona tu unajua huyu hapa amefanyiwa ukatili. Yaani anakuwa hana amani, hata ukimuona hivi anakuwa ni yaani au sawa. Kwa nafikiri tuna haja ya kufanya. Kuna mfano mmoja, kuna shule moja hapa inaitwa Mnadani. Mimi nipo kwenye ile kamati pale, kuna mtoto alifanyiwa ukatili wa kijinsia ambapo hata mzazi wake mwenyewe na mama yake, yani wote wazazi hawajui. Kwa hiyo amefanyiwa ukatili almost imepita mwezi mmoja hawafahamu. Tumeita wazazi shuleni kuja kuwauliza, kuambia taratibu za mtoto wenu kwamba kuna mmoja mtoto ametokea hili, mnajua. Mzazi anashangaa, baba anashangaa, mama anashangaa. Maelezo yao ni kwamba baba anatoka saa 11 anaenda kazini, mama anaondoka saa 11 naye anaenda kazini. Mtoto anajiandaa mwenyewe pale nyumbani, anajiandaa mwenyewe, anapiga mswaki, anavaa nguo, anaenda shuleni. Kurudi mama anarudi saa 2, baba anarudi saa 3. Kwa hiyo mtoto hana muda kabisa na wazazi. Hasa akifanyiwa ukatili, wazazi wanakuwa hawajui, muda mwingi wanakuwa wako busy sana na hizi pesa. Lakini tuangalie jamani, pesa sawa, tuna fight hii tuweze kwenda, lakini watoto ndio hazina ya baadaye. Leo hii wewe uko busy unatafuta pesa, lakini kesho unaletewa matatizo, mtoto wako amefanyiwa hivi. Hela zote ambazo umezitafuta zitafanya mambo mengine. Kwa hiyo ndio maana unafanya kazi bure. Kwa hiyo cha msingi mimi nafikiri wazazi walezi tuwe makini, tuwalee watoto, tuwe nao karibu, tuwe urafiki. Mtoto akiwa rafiki atakwambia kila kitu, changamoto za shuleni, mwalimu amefanya hichi, atakwambia kila kitu, mwalimu amenishika hapa, amenifanyaje, atakuelekeza, hawezi kuficha. Lakini baba mkali, mama mkali, nafikiri hatuwezi kufanikiwa. Kristo.
Shukrani, asante sana kwa mawazo mazuri. Kwanza urafiki na watoto, pili nini?
Muda.
Okay. Yeah.
Kristo.
Tumaini letu.
Nataka kuambia tu walezi, hata hapa Mbwanga nimeokoa mtoto mwingine hivyo hivyo. Mimi ni mama mlezi ambaye nimetumia muda mrefu sana kulea watoto. Sasa yule mama kila wakati anaenda kwenye biashara tu, ni mtu nilikuwa ni binti yangu nilikuwa nimemzoea. Nikamwambia huyu kijana wako, mimi nikaanza kuona mwenendo anachelewa shuleni. Nikamwambia akitoka shuleni aje kukaa hapa kwangu, naye akakubali. Baada sasa siku moja alirudi shuleni saa 1:30 ya usiku, ni mvulana. Mamake akawa anampiga. Mimi nikaja, mbona unampiga? Mama, sasa hizi ndio ametoka shule. Nikamwambia sasa usimwambie kwa ukali, nikamuita taratibu, ulikuwa wapi? Alinieleza yote. Mamake akaanza kulia. Nikasema shauri kwa ajili ukali, wewe kama mzazi unazidi kuwa mkali. Kweli asubuhi tukaenda kwenye sheria nini? Kweli mtoto alikuwa anafanyiwa ukatili ila na watoto wenzao wanafunzi hapa shule yetu ya Mbwanga. Kwa kweli nilibidi nichukue huyo mtoto nikaenda kwa mwalimu mkuu, tukaeleza tatizo kubwa. Mwalimu mkuu naye kwa bahati mbaya hata mimi nilikosea kwa sababu Father Safari alikuwa anatuambia kama mnapata matatizo njooni hapa kanisani. Nikaa nimesahau, nikaenda polisi. Polisi wakatuzungusha. Wale watoto walikuwa ni kama watoto 8. Sasa mwingine alikuwa mtoto wa hapa Eliasi. Babake alikuja kunitukana.
Asema umaskini unakusumbua wewe, kama huna hela suseme tu. Yaani akanitusi mambo mengi sana. Nikamwambia basi bwana. Tukaenda polisi, polisi kama wanatuzungusha, nafikiri yule alikuwa ishaonga kidogo pesa, na tukaenda hadi hospitali wakamcheki yule mtoto, wakasema bado kwa sababu ni mdogo. Kwa hiyo hivi ninavyoongea mtoto yule alishahamishwa hapo Mbwanga, yuko shule ya vijijini. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka kuwafundisha walezi, mlee watoto. Unapoona mtoto tatizo, wewe jitoe kama sadaka. Mimi na father si siri, ninakataliwa na watu, lakini ninafanya ukweli gisi nilivyo, kwa sababu Mungu amenifanya nilee watoto, nilee kwa roho moja. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mama, asante kwa wazo lako, asante sana kwa kujitolea. Sasa mimi nafikiri nyie walezi ambao mmechaguliwa kufuatilia watoto na haki zao na kujaribu kuwalinda watoto, mnahitaji kweli kidogo kujifunza saikolojia. Huyu kijana ni wewe? Yes. Huyu amesomea saikolojia, anajua saikolojia watoto wanapokomaa wanapitia hatua gani, kutoka wapi mpaka wapi. Kwa mfano, unaposema ujenge urafiki na mtoto, watoto wa kike wanapofikia umri fulani hawaelewani kabisa na mama zao, na hii ni kitu cha kawaida. Wala wakina mama kama mnajua hivyo msilalamike. Unakuta mtoto anakuchukia, yani basi hataki kufanya kitu chochote ambacho unamwambia. Baba yake akimwambia kitu anakubali, hana shida kabisa. Na watoto wa kiume hivyo hivyo, utaona mtoto wa kiume anapokuwa mdogo hivi, wakati mnaenda kanisani anashika mkono wa mama, anaenda na mama kanisani. Baba akimwambia twende kama mama hayuko, mtoto hataki. Okay, kwa hiyo saikolojia ya watoto na watoto wanavyokomaa, ukiwaelewa vizuri, kwa mfano, utakuwa mkali sana kwa mtoto wako wa kike ukiona hamtii mama nyumbani, hamtii mke wako. Unamwita, unakaa naye, unamshauri, unamwambia unajua, sasa hivi umefikia hatua hii, kwa hiyo nakuelewa, wakati mwingine unakuwa mkorofi mkorofi kidogo, sawa. Nimekaa kwenye shule yetu moja, mtoto mmoja wa kike alikuja kwa counseling, mtoto wa form 4. Na huyo mtoto alikuwa anaonekana mkubwa sana kimwili. Mtoto akaniambia, unajua mimi nikitoka shuleni naenda nyumbani. Akasema, hey, unafanya nini nyumbani? Akaniambia nikienda nakuta baba ametoka kazini, baba anarudi mapema, basi naenda kwenye kitanda cha baba nalala hapo pembeni. Nikamwambia, wewe mtoto wa form 2 unalala kwenye kitanda cha baba yako? Akasema yeye, baba ananipenda sana. Okay. Sijui kama mama aliwahi kuwakuta, sijui. Lakini ndio watoto wa siku hizi hiki kitu. Na kuambia mtoto wako yuko Chang'ombe anachati na Mchina tangu asubuhi mpaka jioni. Hujui Mchina atamtumia picha gani, wanazungumzia nini. Watoto wanaangalia picha za ngono tangu asubuhi mpaka jioni, na akishaona anamsukumia mwenzake, mwenzake anamtumia nyingine. Kwa hiyo ndiyo kazi ya watoto, sio watoto tu. Niliwahi kusoma nani fulani kwenye gazeti, gazeti kubwa kweli kati ya magazeti makuu duniani. Wakasema watu wakubwa sana ambao wanafanya kazi katika jiji la New York Marekani, wale mabosi wakubwa wakubwa kabisa wanatumia zaidi ya nusu ya muda wa kazi kuangalia picha chafu. Zaidi ya nusu ya muda. Ukifika ofisini unakuta koti liko hapo, unaambiwa bosi ametoka kidogo, atarudi. Hayupo, yuko ameingia chumba cha ndani anaangalia picha. Ya mwambie huyo bosi juu ya kutunza watoto, kukaa karibu na mtoto na nini, hawajali. Ya. Kwa hiyo changamoto kweli labda kwa akina mama, kwa sababu nyie mko karibu na watoto zaidi, hata kama mtoto wakati mwingine anakuwa mkorofi mkorofi, mko zaidi na watoto, mnaweza mkatambua mtoto ana tatizo gani na mkajaribu kufuatilia.
Naomba nizungumze mambo machache na niwaulize maswali machache ili twende mbele kidogo. Watoto walemavu, nilitaka niongezee ulemavu wa ngozi. Watoto walemavu. Kwanza niwaulize watoto walemavu, kama kuna mtoto mlemavu nyumbani kwako, unampeleka wapi huyo mtoto? Awe mlemavu wa ngozi au mlemavu wa akili au mlemavu wa kimwili, unampeleka wapi? Swali ligumu kabisa. Mtoto mlemavu, niseme labda usizungumzie juu ya nyumbani kwako, kwa sababu watu wengine labda wanakufahamu watasema unazungumza juu ya mtoto wako. Familia ambazo unawafahamu wana mtoto mlemavu, hasa mlemavu wa akili, unaitwaje Peter? Autism ya kwa Kiswahili mtindio wa ubongo ya. Una mtoto ambao ana mtindio wa ubongo, unafanyaje? Unampeleka shule wapi? Kuna shule hapa Dodoma ipo ya msingi, sekondari, ya msingi, sekondari hamna. Si mnaona serikali yetu ina wajibu wa kutoa elimu kwa Watanzania wote, wawe ni wa kike ni wa kiume, alafu shule ya msingi angalau form 4 sekondari. Lakini unakuta maeneo mengi, utakuta Dodoma, nenda Morogoro, nenda Kilimanjaro, nenda Tanga, utakuta sehemu nyingi, mikoa mingi hawana hizi shule maalum za kufundishia watoto wetu. Na hizi shule maalum ni maalum kweli, ni ngumu sana kufundisha watoto. Nimejaribu mara chache kwenda kwenye darasa la kusomea namna ya kuwa na uhusiano mzuri na hawa watoto. Nimesoma tu kidogo nikashindwa, kwa sababu masomo yake kweli ni magumu, na walimu ambao wanafundisha hizi special schools wanalipwa mshahara mzuri, hasa kama shule yako ni nzuri, wanalipwa vizuri sana. Sasa niseme kwa ujumla, nimekaa Uganda kaskazini huko karibu na Sudan ya Kusini, na siku moja nimeenda kwenye semina katika chuo kimoja, chuo kikuu, na tulizungumzia juu ya unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa watoto ambao ni watoto wa pekee na kadhalika. Vijana wanafunzi wa chuo wakasema watoto ambao akili zao sio kama hizi za kwetu za kawaida, mara nyingi wazazi wanafanyaje akiwa na mtoto kama huyo anapoenda kazini, wengine wanaenda shuleni, mtoto anafungiwa ya. Hebu niambie, mtoto unamfungia ndani, tunajifunza kuongea kwa, tunajifunzaje kuzungumza? Si tunazungumza na wengine. Sasa mtoto ukimfungia ndani akafikia miaka 15, yuko ndani tu peke yake tangu asubuhi mpaka jioni kila siku, huyo mtoto atajua kuongea kweli? Kabisa kabisa. Kwa hiyo unyanyasaji, wakati mwingine familia zetu tunalinda jina la familia, hatutaki watu wajue kwamba tuna mtoto wa namna hii, kwa sababu watu wakifahamu, watu wanaanza kuongea huko nje, oh, ni balaa hii familia, wamelaaniwa, sijui nini ya. Kwa hiyo pili, watoto wa ulemavu wa ngozi. St. Peter Claver, nimeenda pale nikakaa siku mbili. Siku ya tatu ilikuwa Jumapili, nikaenda kanisani nikamwomba mkuu wa shule nisome misa wanafunzi. Watoto wengi wamejaza kanisa, watoto kama 1000, wote Wakatoliki na wasio Wakatoliki. Nikaangalia watoto, nikaona watoto kama watano hivi, wavulana na wasichana, wamevaa kofia kanisani. Akasema, Nikamuita sister moja nikasema, mbona naona watoto wamevaa kofia kanisani na mkuwazuia? Akaniambia hao watoto walemavu wa ngozi.
Wanavaa kofia kujikinga na jua. Wakipigwa na jua kali wanapata matatizo ya ngozi. Basi nilipotoka kanisani nilikuwa na hamu sana kuongea na mkuu wa shule kumuuliza juu ya watoto. Nilipomwona nikamuuliza, imekuwaje kuna watoto walemavu wa ngozi wengi hivi hapa St. Peter Claver? Mkuu wa shule akaniambia hawa watoto wote wametumwa na serikali. Nilifurahi kweli kusikia kwamba serikali inajitahidi angalau kusaidia watoto fulani wasome sekondari. Kwa hiyo St. Peter Claver ina watoto 7, 8 hata karibu ya 10 hivi walemavu wa ngozi. Si mnakumbuka walemavu wa ngozi walivyopata shida miaka iliyopita? Wamekatwa mikono, wamekatwa vichwa. Nilikuwa nasikia stori za watu huko Kilimanjaro, ukitaka biashara yako iwe nzuri, unakata kichwa cha mlemavu wa ngozi unakiweka karibu na mlango wa kuingia kwenye nyumba yako. Yeah. Ulemavu wa ngozi nafikiri siku hizi umepungua sana, sivyo? Ya angalau kuwanyanyasa hawa watoto, unyanyasaji umepungua sana. Lakini tuangalie hawa watoto katika jamii, mila na desturi zetu za Kiafrika zinatupeleka wapi? Kuripoti kama mama alivyotueleza, kutoa ripoti. Kati ya vitu vigumu kweli katika familia ni kumripoti mtu wa familia kwamba amemnyanyasa mtoto nyumbani. Ni ngumu, ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye anataka kukiangalia, hakuna mtu ambaye anataka kuzungumza juu ya hilo kabisa, hatutaki. Na likizungumzwa wakati mwingine, baada ya muda unakuta watu wanajisikia vibaya, kwa nini wameshtaki, kwa nini wameongea. Lakini tuko hapa kusema kwamba mtoto akinyanyaswa kijinsia, mtoto akinyimwa haki, ni lazima kutoa ripoti. Tusipotoa ripoti mambo yataendelea. Afrika, hapa Afrika sijui ni asilimia gani ya unyanyasaji, kwa mfano Tanzania, ni asilimia gani ambayo inaripotiwa na ni ngapi ambayo hairipotiwi, na ni asilimia gani ya familia zetu ambazo kuna unyanyasaji wa watoto ambao ni watoto special na pia ya Peter, kuna namba, tunahitaji namba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa takwimu zinavyoonyesha, nadhani kama ni watu wa mitandao, kawaida tu kila ukiscroll kwenye simu yako kidogo utakuta update imepostiwa, akutwa akichezea nyeti za mtoto. Ukigusa kidogo, amefanya hivi mtoto. Tunaona kila siku haya mambo yanafanyika na yanafanyika kwenye jamii zetu, nyumbani mwetu, na mtu anayefanya hivyo unakuta ndio kichwa kwenye familia, ndiyo huyo huyo ambaye anayetoa matumizi nyumbani, au ndio anayekuwa labda anasomesha watoto. Sasa itakuwaje tumfunge mjomba? Lakini pia shida nyingine ni kwamba kuwa tunalinda heshima yake yule mtu ambaye amefanya. Kwa hiyo tunaweza tukamtorosha au tukamwambia au tukamwambia kuwa mtoto huyu asiseme. Lakini mambo hayo yanatokea katika jamii. Nadhani pia ni kwa kiwango kikubwa sana kwa sasa mambo hayo yanatokea ya ukatili. Japokuwa wengine tunaona kama si ukatili kwa sababu tunahusianisha na mambo ya utamaduni.
Unaona kama sikatili, lakini inakuwepo ni ukatili pale unapokuwa unamtendea mtoto kinyume au kumtendea mtoto pasipo na kumuumiza. Kwa hiyo hapo unaweza kuwa umemwathiri mtoto kimwili, kiakili na hata kisaikolojia. Nadhani pia mama yangu hapa aliuliza swali kuhusiana na mtoto kuweza kujibu. Mathalan tu katika tu malezi ya awali, mama asipomnyonyesha mtoto, asipomweka mtoto karibu, mtoto huyo hata hawezi kuwa karibu na wazazi wake hata ufanye nini. Katika tu umri wa miaka 0 mpaka miezi 18, kama mtoto atakosa joto la mama yake, hatonyonya, hatolindwa vizuri, ameelewa tu na dada wa kazi, hajakaa na mama yake, mtoto huyo ni ngumu sana kuja kuwa na ukaribu na mama yake, kuja kumwamini au kumweleza chochote kile. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kuwa kuto kumnyonyesha mtoto namna gani unaweza ukamwathiri mtoto na akashindwa hata baadaye kuja akueleze au akwambie mambo ambayo yametokea, kwa kutokana kwamba kuwa hujamjengea uaminifu, hujamjengea kwamba kuwa akuamini, hukumpa ule ulinzi. Kwa anakuwa mtoto wa kujitenga. Kristo.
Asante sana Peter. Niende mbele kidogo kwa haraka kuripoti unyanyasaji wa kijinsia au kuripoti wa ukosaji wa haki kwa mtoto, hasa kama ni mtoto mlemavu wa akili, ni kitu kigumu kweli. Kwanza unahitaji kujua lugha ambayo anatumia huyo mtoto, si kweli? Unahitaji kuweza kumwelewa mtoto anasema nini, na kama hukumuelewa anasema nini, mtoto anaweza akaripoti kwamba nimenyanyaswa, wewe ukaelewa kwamba mtoto amenyanyaswa, ukakuta ni kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo kusikiliza kwa makini, yaani mno. Na hapo ningesema kama mtoto anaripoti kitu kama hicho na wewe ukamsikiliza na ukumuelewa vizuri, afadhali umtafute mwanasaikolojia kama Peter pale, umwite, umpeleke nyumbani kwako, mwambie naomba uje unisaidie kumsikiliza mtoto wangu, ana tatizo, nataka kuelewa mtoto anasema nini. Na hata kumwomba Peter yeye aandike hiyo ripoti, usiandike wewe, kwa sababu wakati mwingine utakuwa na hisia, utakuwa na hasira, utakuwa yaani hujisikii vizuri hata kidogo, utaandika mambo ambayo labda hata hayajatokea. Lakini mtu mwingine, mtu ambaye ametoka nje, mtu ambaye anaangalia tatizo kwa mtazamo tofauti, anaweza akakusaidia kuandika ripoti nzuri. Kwa hiyo kwa kutoa ripoti lazima umwelewe mtoto anaripoti kitu gani, na uandike hiyo ripoti na uandike pia na tarehe yake. Kwa hiyo msaada kutoka nje ya familia. Kitu cha ajabu ambacho tukiangalia familia zetu, watu ambao wananyanyasa watoto kijinsia ni watu ambao wao wenyewe walinyanyaswa kijinsia huko walikotoka. Mnaonaje? Mnasemaje? Watu ambao wananyanyasa watoto ni watu ambao wao wenyewe wamefanyiwa vitendo vya ukatili, na sasa tunasema historia huwa inajirudia. Kwa hiyo wao wanarudia kwa watoto wao au kwa watu wengine, lakini ni kitu ambacho wamefanyiwa kitendo kibaya zamani. Ama sivyo, watu wengi hawako huko kabisa, hawafanyi hivyo. Sijui mnasemaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Ni kweli baba, hicho unachosema ni kweli. Hata mimi nimefanya uchunguzi sana. Hata wale watoto walisema John ndio anayetufundishaga, Lakini sasa inaonekana John naye alifanyiwa ukatili huo. Kwa hiyo akafundisha vile vitoto vidogo. Vivyo vitoto vidogo nao vinajifundisha kwa wenzao. Kwa kweli baba, hicho unachosema ni kweli, na kwa sababu mi nimeishi sana na watoto kama miaka 40 nafundisha utoto mtakatifu, ninajua mambo mengi sana ya watoto. Na lingine linaonifundisha kuona mtoto kama anafanyiwa, anakuwa hana raha, ni anakuwa mtu wa kukaa peke yake, aweze kukaa pamoja na wenzi. Ni lazima utajua huyu mtoto ana matatizo. Na hiyo ndio ninayotumia sana ninapokuwa mama mlezi, ninasaidia sana na ni watoto wengi sana nimewasaidia kwa hili. Kweli baba, wale wanaofanyiwa ukatili ndio wanaofanya nao kurudia hiyo kitu. Tumsifu Yesu.
Asante sana mama. Kwa hiyo historia inajirudia, kama iko kwenye familia inajirudia baada hata ya miaka. Kuna watoto wako wanakaa, kitendo kama hicho hakitokei, lakini baada ya muda kinatokea tena katika familia. Okay. Mambo mengine ambayo yanasababisha unyanyasaji sana katika jumuiya zetu, katika nchi yetu, ni vitu kama pombe na madawa ya kulevya. Tunajua sisi ambao tuna familia, mme wako anatoka anarudi saa 8 saa 9 za usiku kila siku. Akirudi anatukana matusi ya nguoni, hajali kama watoto wako pale ya. Na huu ni unyanyasaji kweli wa hali ya juu. Pili, mashuleni kuchapa watoto. Nyie wakina mama siku hizi mnachapa watoto fimbo? Eh? Baba, unachapa watoto wako fimbo?
Anapokosewa na mchapa.
Wewe unafanya hivyo? Mama, unamchapa mtoto fimbo?
Akikosea unamchapa kidogo.
Kidogo. Jamani, mnajua Tanzania tuna sheria kwamba wewe hata kama ni mwalimu au ni mzazi huruhusiwi kumchapa fimbo mtoto wako. Hairuhusiwi kabisa. Kwa hiyo wote tunatakiwa kushtakiwa. Hairuhusiwi. Kwa wenzetu walioendelea, sio kumchapa mtoto, ukimwangalia mtoto kwa ukali na kuambia anaenda kukushtaki polisi kabisa. Nina rafiki yangu mmoja huko Ulaya sasa hivi, mzee wa miaka 72, ameoa akiwa na miaka 56 na ameoa mke wake ni Mkenya. Huyo baba ni mlevi sana, anakunywa sana pombe. Ametoka amekunywa pombe, akarudi nyumbani akakuta mtoto wake wa kiume wa miaka sijui ni 16 17 yuko nyumbani, hakwenda shule, anacheza na kompyuta. Akamtukana yule mtoto, na huyo baba ana matusi ambayo sijawahi kusikia. Akamtukana sana mtoto. Baada ya kumtukana mtoto yuko chumbani kwake, akachukua simu akapiga polisi, gari la polisi likaja. Polisi walipofika akamkuta huyu baba bado anatukana mtoto, wakarekodi matusi yake. Baadaye wakamchukua wakampeleka polisi, akaandikiwa kesi, hawakumweka ndani. Huyo baba ananipigia simu ananieleza jinsi mtoto wake amepiga simu polisi, amekamatwa na ameandikiwa kesi, ametumia $25,000. Hebu calculate ni shilingi ngapi za Tanzania kumaliza ile kesi ya kumtukana tu, amemtukana mtoto wake. Hairuhusiwi kabisa. Kwa hiyo kutukana kati ya mambo ambayo tunatumia, ambazo tunatumia kama wazazi, walimu, kunyanyasa watoto kweli ni kuwachapa. Kwa nini tunasema, serikali inasema tusiwachape viboko watoto? Sio kwa sababu, kwanza kuna njia nyingi za kumpa adhabu mtoto. Mojawapo ya njia za kumsahihisha mtoto, mweke kwenye kiti, mkae pale, tuongee, kaa hapo, unazungumza na mtoto wako. Anaweza akaongea kwa kejeli na nini, lakini njia moja ni ya kuzungumza. Mzazi ukizungumza mtoto akakuelewa kweli, baadaye utaona wakati mwingine mtoto anabadilika.
Ukiendelea kuongea kwa ukali, mtoto anasema mama yangu ni kawaida yake, yaani mimi kila ninachofanya anaona kibaya, ananitukana. Kwa hiyo habadiliki. Kwa hiyo kumchapa mtoto, kuongea kwa ukali sana sio vizuri sana. Ukitaka mtoto abadilike, mkalishe chini, muongee naye. Na wakati mwingine hata kama ni mtoto mdogo, unaongea naye kama mtu ambaye kweli ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa. Yeah. Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia upo sana katika nchi yetu Tanzania. Ni siku hizi tu, niseme sio miaka mingi, miaka labda 15 iliyopita ndipo tumeanza kuzungumzia haki za watoto na ukosefu wa haki za watoto katika nchi yetu na nyumbani kwetu, kanisa letu kwa ujumla. Zamani tulikuwa tuongee, mtoto akikosa unamcharanga vibao, unampiga makofi, wakati mwingine mwalimu anampiga ngumi mtoto. Kwa kweli yani hakikuwa kitu kizuri hata kidogo. Tunapofanyia watoto hivyo, tunapotumia nguvu sana kushinda tatizo, mtoto amekosea kitu kosa dogo tu, lakini reaction yetu inakuwa ni kubwa sana. Tunafanya mtoto aanze kuogopa, na wakati mwingine hata mtoto akikosea hawezi kukueleza kabisa. Kama mtoto ana rafiki wa kiume, mama anakuwa mkali sana, basi mtoto atakuwa na marafiki na ataficha, hata kuambia, na kweli hutajua. Na anaweza hata akanyanyaswa sana huko nje, lakini akija nyumbani anakaa kimya. We unasema ni kawaida yake, huyu mtoto aongei nami, aniheshimu. Kwa sababu ya kunyanyaswa. Shemasi, swali? Jamani, mtu mwenye swali? Mama, una swali eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaoombea kanisa, swali?
Kuna moja hapa.
Aha. Ama pia unaweza ukachangia. Wale ambao mmekuwa na watoto, ishara ambazo zinaonyesha kwamba mtoto amefanyiwa ukatili wa kimwili, kijinsia, unaweza ukachangia. Kihisia, utajuaje kwamba mtoto amefanyiwa ukatili wa kimwili, kihisia, kijinsia na mengine?
Tumsifu Yesu Kristo. Malezi ya watoto sasa hivi yameharibika kulingana, mimi nitatoa mfano wangu. Sisi mama alikuwa mwalimu, jamii yote iliyokuwa inakuzunguka ilikuwa inaweza kukuonya. Sasa hivi wazazi hawataki watoto wao waambiwe. Hilo la kwanza. La pili, wageni wanapokuja, hata kama ni ndugu wa damu wa baba, ni baba mdogo, huwezi kujua ametoka Dar es Salaam, ametoka Musoma, inabidi uwatenge na watoto. Watu wanaweka chumba cha wavulana, chumba cha wasichana. Unakuta ile ni baba mdogo anamfanyia kitendo kibaya mtoto wa kaka yake. Na watoto ni shida, wakiambiwa kwamba anauawa basi inakuwa hivyo. Na kingine mimi ninachoona, wanatakiwa watoto wawe karibu na wazazi. Wazazi sasa hivi wamekuwa bize bize, anarudi saa 4 mama wote hajakaa na mtoto, ajue kwamba amemkogesha mtoto mchana nzima ameshindaje. Anaacha yule mtoto analelewa na ulimwengu. Ulimwengu ni simu za kupangusa, ni matukio ya ajabu. Mimi nilikuwa bai, yupo kakaangu ni daktari, nilikwenda kusalimia, nikakuta mtoto wa form 2 anamuingilia mdogo wake wa darasa la 6, anawaleta na wengine vijana watatu. Sasa mimi katika kuongea mimi ni mchangamfu, tunaongea, wale wasichana wakaja, madam kuna hiki na hiki. Ikabidi mimi nitafute wale walimu wa shule ile wamshughulikie yule mtoto, kwa sababu ni wilaya nyingine, ingekuwa Dodoma mjini. Waliposhughulikia ile familia, baba anasema sisi tutatoa ng'ombe, tutachinja kuondoa huo mkosi. Lakini yule mtoto keshaingiliwa na Watoto wenzake, rafiki wa kaka yake wanne wote. Na yule mtoto ilibidi tutumie serikali ahamishwe wilaya Bai, apelekwe shule ambayo haijulikani, aendelee. Ile hali ameshakuwa na wasiwasi, akiona watu, yani kichwa kimeshavuruga. Mama na baba lao ni hili moja, hakuna mtu anayemtetea. Labda wanayemtetea yule mtoto ni maafisa maendeleo ya jamii na walimu wa shule. Lakini wazazi wengi wa Kitanzania hawaelewi, wanasema jamii mimi itanionaje? Mimi nawauliza, yule mtoto aliyoharibiwa hivyo baadaye katika maisha yake atakuweje? Kwa hiyo hayo matukio yako kwenye mawilaya, ukienda Mpwapwa yako, ukienda Kondoa yako, ukija Dodoma mjini vile vile tu, kama ni ugonjwa umeingia kwenye system. Kwa hiyo kinachotakiwa tuwe kama sisi walezi, tuwe karibu na watoto, na watoto akisha kupenda atakwambia madam, kuna kitu hiki na hiki, fuatilia. Na wewe ukiwa karibu na wale watoto wanakuja nyumbani kwako, watakueleza kuna hiki sisi tunakiona, lakini usitutaje. Na wewe unawaambia mimi siwezi kusema nitanani. Kwa hiyo matukio haya yamekuwa mengi. Mimi nashukuru mapolisi wanawake, ukipeleka tatizo hilo wanapeleka. Kama ni miaka 30 anafungwa ndani ya siku 3, kesi ushahidi upo, vipimo vimeshaenda hospitali, na wanatafuta tena madaktari wanawake. Wakitafuta madaktari wanaume wanapotezea, wanasema tumekuta hakuna chochote. Kwa hiyo hii kazi tulionayo mbele yetu kama walezi, mimi namshukuru Mama Terungwa, anajitahidi sana, anapambana kila mahali anapokwenda, anatupa hata sisi walezi wengine tunapata sauti ya kuwatetea watu. Unakuta hata vijana kanisani, unakuta anafanyia mtoto kitu cha ajabu, labda anafanya abortion, yani mpaka uje upate ushahidi, usimame na hivyo vitu, uwe jasiri. Usipokuwa jasiri, wanaweza wakakurudia wewe, wakaonekana wewe ndo unazua hilo jambo. Lakini ukiwa na msimamo wa kuongea ukweli, unakuwa umeokoa. Hata vijana wetu kanisani hapa kuna vitu vinakuwa sio vizuri, lakini wakishajua nimefika kwa mtu fulani, wanajua hapa siwezi kutoboa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame dakika moja. Dakika moja, simama. Wale wanaoombea kanisa, jinyoshe kidogo. Na watu wanaombea kanisa kutangia waingie hapa.
Yake kuna maziwa ya mama nadhani na virutubisho vingi sana. Mtoto unakuwa na akili, kuna madini mengi unayapata kutoka kwenye maziwa ya mama, tofauti na vyakula tunavyowapa watoto ili kuepesha ile kunyonyesha. Kristu. Kwa hiyo mimi naona hilo nalo linaathiri uchangiaji wa ukuaji wa mtoto na kumnyima mtoto haki zake. Pili, watoto wamenyimwa haki zao kwa sababu wazazi wamekuwa sana wabinafsi kwa watoto. Wazazi wamekuwa binafsi na sijui ni kwa sababu gani mzazi unakuwa binafsi kwa mtoto uliyemzaa mwenyewe. Kwa sababu mzazi huna muda wa kukaa na mtoto kuchunguza tabia za mtoto au mwenendo wa mtoto. Watoto sasa hivi wazazi wao wamekuwa ni watoto, wamekuwa ni watoto wa wafanyakazi, sio watoto wetu, ni watoto wa wafanyakazi wetu. Mfanyakazi ndo anamjua mtoto kuliko mama yake, kuliko baba yake, kwa sababu kama wajimbo walivyokwisha kuchangia, tumeelemewa zaidi na utafutaji na tumeona madhara ya mwisho wa utafutaji. Zile hela tunazotafuta au zile nguvu tunazotumia kwa kutafuta zinakuja kurudi pale pale tulipokuwa tunapakwepa. Kristu. Watoto sasa hivi wanalelewa na TV, kweli si kweli? Watoto sasa hivi ukimuuliza season inayoendelea kwenye sasa hivi wanasema Star Swahili, wanazijua zote, lakini mwambie mtoto asali hata baba yetu hajui, mtoto hata salamu Maria hajui, mtoto bariki chakula hajui. Kristu, tunalea kizazi gani? Mtoto akija ukimuuliza swali akijibu vibaya, anasema mtoto amekuwa na tabia tofauti, na bila kujua hiyo tabia huenda umeitengeneza wewe mwenyewe. Kristu. Kwa hiyo nachowashauri wakina mama zetu, najua mama nyie ni nguzo kubwa sana ya familia, kwa sababu baba asilimia kubwa anakuwa kwenye utafutaji.
Na kwa wakati mwingine baba hata ukimuuliza jina la mtoto alijui. Kweli si kweli? Jina la ubatizo kuna baba mwingine ukimuuliza hajui. Kweli si kweli? Unamuuliza mtoto wako anaitwa nani? Anasema hivi yule anaitwa nani yule? Maria, Maria. Kristo. Jamani wazazi wa mama, msipoweka misingi mapema mtakuja kujilaumu sana, na hata wakuwafuta machozi hamtawapata. Kristo. Watoto ni taifa la kesho. Tusilee mabomu, tusitengeneze mabomu, tusiharibu watoto wetu, baadaye ije kuwa ni shida kwetu. Tutengeneze taifa ambalo ni la kuwa la taifa tegemezi na taifa ambalo linafaa kuendeleza kizazi kijacho na cha baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana, asante sana kijana kwa kuanza na point ndogo kweli. Tumeanzia mbali sana kukosa haki. Tukiwa watoto wachanga, mtoto ananyonya na mama anakataa kumpa maziwa yake. Kwa hiyo mama anamnunulia chupa ya plastiki, mtoto amelala kwenye kitanda anacheza na chupa yake, badala ya kumpa maziwa ambayo Mungu amempa mama kama chakula cha mtoto. Na matokeo yake kama huyu kijana alivyosema, mtoto anaanza kuwa na hasira. Unajua mtoto asipokula, wakati mwingine unaona mtoto mdogo anatetemeka kabisa, anachukia sana. Kumbe hiyo chuki, hiyo hasira, kuchukia wazazi kumeanza kwa kumnyima mtoto haki ya chakula chake, maziwa ya mama. Asante sana. Asante.
Kristo, labda ningezungumzia kidogo kuhusiana na adhabu. Kila mtu amekuwa anazungumza kuhusiana na adhabu, watoto hawaadhibiwi au adhabu kwa mtoto. Kuna adhabu ambayo inakuwa sasa mzazi ukimwadhibu mtoto, sisi pia tutakuadhibu. Adhabu ya mtoto ni adhabu ijikite katika kumfundisha mtoto, na adhabu ijikite katika upendo. Yaani unapotoa adhabu, hakikisha adhabu ipo katika kumfundisha mtoto na adhabu ipo katika upendo. Utakapofanya kinyume na hapo, na sisi pia tutakuja kwako. Kwa hiyo unapotoa adhabu kwa mtoto, hakikisha, je, hii adhabu ambayo nampa mtoto, je, inamfunza nini? Kuna kipi ambacho hapa ni atajifunza? Kwa hiyo ukisha tambua, na pia mtoto pia atambue anaadhibiwa kwa nini, kipi ambacho kifanya mpaka aadhibiwe, kwa sababu asipotambua anaadhibiwa kwa sababu gani, hapo mtoto hapo hujafanya kitu cha aina yoyote kile. Kwa hiyo adhabu yoyote kwanza ijikite katika upendo. Maumivu ya kupigwa yanasaulika, lakini maneno hayasauliki maisha yake yote. Yaani leo ukimpiga ukamuumiza, maumivu yale yataisha, lakini yale maneno ambayo utakako umemtolea hata yasahau maisha yake yote. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa adhabu kwa watoto, tujitahidi sana katika kudhibiti hisia. Tumeona pia kuna watu ambao wanaadhibu watoto mpaka ni wanaua, hatimaye wanashikwa kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo unapotoa adhabu kwa mtoto wako, hakikisha adhabu inajikita katika upendo. Adhabu ile inamfundisha mtoto na mtoto anajua anaadhibiwa kwa sababu gani. Lakini kama mwanao hajajua anaadhibiwa kwa sababu gani, una sababu ya kumwadhibu. Mweleze kabisa, kwa ulichokifanya 1 2 3 nitakuadhibu. Hiyo ndo adhabu ambayo inaweza ikamjenga mtoto na kuwa chanya. Lakini pia hata kuna mshiriki mwingine hapa alisema mifarakano kwenye familia. Of course ni kwa kiwango kikubwa sana. Kama mtoto hajawahi kushuhudia kuona mama yake akipigwa na baba yake, hatompiga mke wake huyo. Lakini kama mtoto akishakuona baba akimpiga mama, lazima nao atampiga mke wake. Yaani ndo jinsi ilivyo hivyo. Kwa hiyo tunakaa sasa wazazi, namna gani tunaweza tukaathiri watoto wetu sisi. Vile anavyoona mama anamjibu baba, ndivyo hivyo hata akiwa mkubwa anakuwa ashaathirika kisaikolojia na ushamfanyia ukatili. Ndivyo hivyo hivyo ataendelea kumjibu mume wake huko katika ukubwa wake. Kwa hiyo tuangalie sana katika malezi yetu haya, watoto wajifunze kwetu mambo ambayo ni chanya. Cha msingi cha kumalizia kwamba kuwa adhabu yoyote inayotolewa kwa mtoto Ijikite katika upendo na kufundisha. Kristo.
Asante sana Peter.
Ila samahani, mbona kuna watu hata wapigi makofi? Wengine wamekaa kama mabosi tu. Sijui ni kushiba. Mashiba baba. Aha. I say, tumshukuru Mungu, naona mikono inanyoshwa tu. Tumeguswa kuguswa. Aha. Tuchangie kwa sababu hili linawasaidia wengine. Radio Mwangaza wako hapa. Mwanahabari wetu Tadei yuko hapa, kwa hivyo wazazi wengi watanufaika kwa hili.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Pamoja na mengi yaliyosemwa, naomba nichangie kuhusu malezi ya watoto, ambapo watoto wetu wanakosa malezi bora kutokana na kama walivyosema hapo mwanzo kwamba kutokana na ushindani uliopo ndani ya familia kati ya baba na mama. Tukumbuke huko nyuma tulikuwa tukilelewa katika malezi ambapo labda mtoto unahitaji kupata kitu toka kwa baba. Kwanza kabisa ile hofu ya kumfuata mzazi unakosekana. Lakini siku hizi wazazi kwa upande mmoja utakuta kutokana na ushindani mtoto anaangalia ni mzazi yupi anayempa nini mahitaji. Hiyo ndio inapelekea pia watoto kukosa malezi bora, kwa sababu mtoto atamthamini yule mzazi anayetoa nini mahitaji. Na wakati mwingine kutokana na huo ushindani ambao unatokana kwa wazazi wetu, kwamba anafanya biashara, asubuhi ametoka, jioni anaingia, mtoto hapati ule muda wa kukaa nao. Hivyo hiyo inampelekea mtoto kukosa malezi yaliyo bora kwa wazazi wote wawili, kwa maana ya kwamba anapoenda kwa baba pengine kwa wakati huo hana, atamwambia nenda kwa mama yako. Hivyo mtoto atajua kwamba mama ndio anayenifanyaje, anayenisaidia na ndio anayenisomesha na kunipa mahitaji. Hiyo inawapelekea wazazi watoto wetu kukosa malezi bora kutokana na kuthamini mzazi mmoja na kutokujali hata ule upande wa pili. Sambamba na hilo pia malezi yanapokuja kukosekana ni pale mzazi anapomsaidia mtoto labda kakosea, mzazi hata ruhusu mwanae baba aweze kumadhibu au kumwelekeza yule mtoto. Mbele ya huyo mtoto anamwambia hapana, mwache tu mwanangu. Kwa hiyo hiyo inawaletea watoto kukariri kwamba aha, kumbe mama ndio anayefanyaje, ananipenda zaidi. Kwa hiyo sisi ambayo leo tupo walezi na tupo hapa, niwaalike walezi wenzangu kwamba hao watoto wanapokuja kwetu sisi pia tuepuke mambo kama hayo. Tunakuwa na watoto wengi katika jumuiya zetu hapa kanisani, shuleni, lakini mtoto mjengee urafiki wa kuwa karibu na wewe ili aweze kufanyaje, kuelewa kwamba huyo hapa mlezi pia ni sawa na huyo hapa, na kumsikiliza sawa. Wakati mwingine hata katika malezi yetu unaangalia huyu ni wa kanda yangu, huyu ni wa jumuiya yangu, kitu ambacho inampelekea mtoto kutokumheshimu mlezi mwingine. Kwa hiyo walezi pia niombe, tunapozingatia familia basi na sisi wenyewe pia tujitathmini. Inaweza pengine ilishatokea au ulishawahi kuona mahali. Hebu leo sasa tunapotoka hapa tunaangalia malezi bora ya watoto. Sisi tuliopewa wajibu au jukumu la kuwalea watoto katika jumuiya zetu, basi sisi pia tuwachukue watoto wote kama watoto wetu. Tusiangalie huyu ndio ninakaa naye jumuiya moja, huyu ndio kanda moja. Naomba sana pia walezi wenzangu, tunapotafakari kuhusu malezi katika familia zetu, pia tuangalie hata sisi wenyewe tunapokuwa na watoto pamoja, tuangalie yale malezi ambayo kweli ni bora, lakini pia watoto wote wanawathamini walezi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimechelewa, lakini kwa yale ambayo nimeyasikia hapa, ninaamini ya kwamba lengo ni kujenga na naomba na mimi nichangie machache. Wakati kaka yangu pale anazungumza kuhusiana na suala la adhabu kwa watoto, nitaka niseme kwamba adhabu kwa mtoto sio kumpiga tu. Yaani ili kumwelekeza mtoto wako na akakuelewa sio lazima kumpiga. Zamani wazazi wetu, nikiamini na ninyi, sidhani kama mlikuwa mnapigwa kwa kiasi hicho. Na zamani mlikuwa mnaonywa pamoja na jamii yote kwa ujumla. Kuna siku nilisikia kwenye vyombo vya habari, jirani alimtuma mtoto wa mwenzake kaninunulie kitu fulani, mtoto akapoteza 200. Jirani akampiga mtoto mpaka akamchoma akakumvalisha tairi. Sasa je, hiyo ni adhabu kwa kosa hilo ambalo linaendana na mtoto? Kumbe basi wakati mwingine kama alivyosema kaka, adhabu iendane na kumfundisha mtoto kwa upendo, lakini unamfundisha kwa kipigo. Hata kuzungumza ni njia pia ya kumsaidia mtoto. Kumbe basi wazazi na walezi kutenga muda wa kukaa na kuzungumza na watoto. Lakini pia changamoto nyingine ambayo kwenye malezi na mimi ambayo nahisi inawezekana inachangia watoto pia kutopata yale malezi mazuri, kumekuwa na desturi ambayo sasa hivi ni kama imejengeka, tunasema masingle mothers wako wengi. Sasa mimi kama nalea mtoto peke yangu, tutolee mfano labda baba wa mtoto ameniachia mtoto, yeye hayupo au anaendelea na maisha mengine na mtu mwingine. Mama ninaona kama vile ni fursa mimi kumkomesha yule baba wa mtoto. Nitamkomesha kwa namna gani? Nitampandikizia mtoto chuki dhidi ya baba yake. Baba yako ni mbaya, alikutelekeza, alifanya na hivi, alienda kwa mwanamke mwingine. Ile hali inamfanya mtoto akue akiwa anamchukia baba yake. Sio nzuri kwa mtoto kwa sababu haimsaidii, bali inamtengenezea chuki ambayo wakati mwingine hata yeye mwenyewe inawezekana akija kukua atakuwa na maisha kama yale au akapitia yale. Kwa yule ambaye atakuwa vizuri anaweza akatamani akamwombea yule baba yake, ninaomba mambo yabadilike nisije kuwa kama hivi, akamuomba Mungu, lakini kumbe haimsaidii na mharibu mtoto. Lakini kingine, wazazi kupuuza ama kutotenga muda wa kukaa na watoto wao. Hii inapelekea mtoto kuwa msiri. Yaani inawezekana amekutana na gumu fulani, anatafuta mtu mwingine wa kumshirikisha. Lakini mtu anayemshirikisha, je, atakuwa na msaada kwake? Na hii ya kuficha vitu, ya kutopata muda, ndio hii inapelekea pia mzazi kuficha baadhi ya vitu kwa mtoto wake. Kwa mfano, katika ukuaji wa watoto, kwa mfano labda mtoto wa kike ama wa kiume, mzazi anaweza akatenga muda wa kukaa na mtoto wake kumfundisha kwenye ukuaji wake vitu gani anaweza kukutana navyo. Kama mzazi hauna muda, na sasa hivi wamama wanasema ninawahi vikoba, ninawahi chama, ili mwisho wa siku kuna faini, nasema nisipate faini. Lakini muda gani unakaa na mtoto wako? Muda mwingi unautenga kwenye chama, muda mwingi unautenga kwenye vikoba, muda mwingi unautenga kanisani. Sawa, unasali, unakumbuka kukaa na mtoto wako kusemezana naye kwenye ukuaji wake. Kama ni mtoto wa kike anapokuwa, unamshirikisha changamoto gani anaweza kukutana nazo kama mtoto wa kike. Siku hizi pia kuna mambo mengi tunayasikia. Kwa mfano Moshi, Arusha, mtoto ametoka shule kakutana na mtu kamtuma, baadaye akamwambia niletee ndani. Mtoto kapeleka, yule mtu akamfanyia vitu vibaya. Lakini kama mzazi ulipata muda wa kuzungumza na mtoto wako, siku hizi mambo yamebadilika, kuna changamoto hizi na zile, maanake mtoto anaweza akajitahidi zaidi kuangalia mambo ambayo anaweza akapelekea kukutana na hizo changamoto. Kingine ambacho pia kinaleta changamoto ni ukosefu wa elimu itakayowasaidia watoto kujitambua na kuepuka nafasi zinazoweza kuwapelekea kukumbana na nyanyaso mbalimbali za kijinsia kama ambavyo nimeeleza. Kumbe basi mwisho wa siku, ili kuweza kufanikisha haya yote, kila mmoja anahitaji na anamhitaji Mungu katika kumsaidia kumlea mtoto. Hakuna mzazi ambaye anafanikiwa kumlea mtoto. Yaani wewe mwenyewe ukipata muda, ukikumbuka kuna kwenda kanisani, kuna kwenda jumuiani. Juzi Padre Safari alihubiri vizuri, akasema mzazi unaamka asubuhi unaenda jumuiani, lakini mtoto amelala. Tena inawezekana ni mtoto mkubwa ambaye ni wa umri mkubwa, unaweza kumwamsha, amka twende jumuiani. Lakini unasema Jumamosi ndio siku ambayo mwanangu anapata muda wa kupumzika, apumzike. Tena wakati mwingine una dada nyumbani wa kazi, hutaki hata huyo mtoto akitoka shule amekula, yani amerudi shule, dada mtengee mtoto wale. Mtoto anatengewa chakula anakula. Amemaliza dada, nimemaliza kula, dada haja amtolea hata vyombo. Inafikia wakati hata huyo mtoto hata nguo yake tu ya ndani hawezi kuisafisha. Dada yupo atafanya. Wewe mwenyewe mama tu, wakati mwingine baba amerudi hapo, baba, dada, baba amerudi, mtengee chakula. Baba anataka kusafiri, baba kitu, dada kitu fulani cha baba kiko wapi, anataka kusafiri. Tumesahau wajibu wetu kwenye majukumu mbalimbali ya nyumbani.
Miaka ile tunasema wazazi wa zamani, kila kitu mlikuwa mnafanya wenyewe. Kinashindikana nini kwenye malezi ya watoto wa sasa kumfundisha hata kazi za nyumbani? Mwisho wa siku mtoto anavyokuwa, kila kitu anategemea afanyiwe. Kuanzia shuleni atasubiri afanyiwe, nyumbani atasubiri afanyiwe, hata kwenye kazi zake huko kunakoenda atashindwa. Ndio mtataka mwanze kutoa rushwa ili mtoto apate nafasi. Unataka kila kitu afanyiwe. Tusimame kwenye nafasi yetu, baba na mama. Hakuna kusema mtoto akifanikiwa kwenye malezi, akifanikiwa kukua vizuri ni wa baba. Alafu akifeli unasema mtoto ana tabia mbaya, unamwambia mama, ona litoto lako lilivyo na tabia mbaya. Lakini mtoto akiwa na tabia nzuri unasema jembe langu hili lina tabia nzuri. Wakati huo baba kila muda uko busy na mambo yako, au mama uko busy na mambo yako. Kila mmoja ana nafasi kwenye malezi ya mtoto, asimame kama ni baba au ni mama. Hata jamii, unapoona mtoto wa fulani anakosea, usikae pembeni kuanza kujadiliana na mama. Tunasema tunatafuta na mashosti. Unaenda kwa shosti, mama fulani, shosti yangu, umeona toto la fulani lilivyoharibikiwa, ni kama unafanya sherehe. Ukija kanisani unasali kweli kweli, Mungu akusaidie. Hakuna mahali Mungu atakupa baraka na kufanikiwa kama unamuombea mtoto wa mwingine mabaya au unafurahia mabaya ya mtoto mwingine. Hajafanikiwa, muombee na umsaidie ili arudi katika mstari. Japo changamoto inakuja siku hizi, mzazi anaona ya kwamba mimi mtoto wangu akikosea sitaki mtu mwingine amrekebishe. Ama mzazi unaletewa taarifa mtoto wako anafanya 1 2 3, mtoto wangu mimi hawezi kufanya hivi. Umeelezwa kitu, chunguza, kifanyie kazi, msaidie mtoto wako ili arudi katika njia inayostahili. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wengine walikuwa na swali? Mkono juu. Mkono wangapi? Wawili, watatu. Sasa niwaombeni kesho asubuhi nyinyi ndio wa kwanza, sawa? Nyinyi ndio usisahau. Kama unakunywa chochote usiku usikunywe, kama kinakufanya usahau, sawa? Kesho ufike ukiwa fresh. Wapendwa, tunaomba tuishie hapo. Tunayo mengi ya kutafakari, sio eh? Wangapi wamebarikiwa na siku ya leo? Wangapi katekista hapa anataka kuinua miguu? Vizuri sana. Mebarikiwa vizuri sana. Kwa kweli hata mimi sikutarajia itakuwa hivi. Niwashukuru na kuwapongeza sana kwa ushiriki hai. Unaitwa ushiriki hai. Sijaona wengi wakiombea kanisa. Sote tumekuwa macho. Lakini tumshukuru Mungu zaidi kwa sababu tumejifunza mengi. Sisi ni walezi, sisi ni wazazi, tunazo familia, lakini pia tunawafundisha wengi pale nje watakao ingia kwenye mitandao. Kuna Radio Mwangaza hapa, hao pia wazazi, walezi watanufaika kwa hili. Kwa hivyo kweli tumshukuru Mungu kwa kipindi cha leo. Tumshukuru Baba ambaye kweli ametusaidia na akafungua hii session ambayo imeleta mjadala kweli wa kujenga. Tumpongeze. Basi kesho ni waombeni kwamba saa 2:30 tuwe tumeketi. Sawa eh? Wale wa kunywa chai, hakikisha umekunywa chai nyumbani saa 1 hapo. Fike mapema saa 2:30 ili tuendelee kujifunza. Nimeshasema kwanza kwamba tukifika kesho tutasikia zaidi kuhusu utaratibu wa kuripoti kesi, kumsikiliza mtoto, lakini pia kuna fomu fulani ambazo huwa zinajazwa wakati kuna tukio kama hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pia nikasema kesho tuna ugeni wa nani? Inspector nani? Inspector Jelda wapendwa. Inspector Jelda kesho saa 4 atakuwa na kipindi. Pia tumwandalie maswali. Sawa eh? Tumwandalie maswali, maoni, mapendekezo kwa serikali. Hiyo ni serikali inakuja. Sawa eh? Basi kaandae ya kumwambia, ya kumpendekezea maswali tuandae. Lakini pia paroko atakuwepo. Baada ya Inspector Jelda, baba paroko atakuwepo, atakuwa na kipindi. Kwa hivyo kama unayo ambayo ungependa baba paroko asikie na ili parokia izingatie, pia na waombeni myaandae. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hakuna la ziada.
Tusimame kwa baraka za mwisho. Ngoja tumuombe Baba atoe baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba Mwenyezi, Mungu Baba Muumba, Mungu Baba Mkombozi, tunasema asante kutoka mioyoni mwetu kwa kutuleta hapa pamoja. Tumekusanyika kwa jina lako, tunajua kwamba upo kati yetu. Tunakushukuru kwa majadiliano ya haki za watoto wetu. Tunakushukuru kwa mawazo yote ambayo tumejishirikisha, tumeshirikiana. Tunakuomba uendelee kutubariki ili haya mawazo ambayo tumeyatoa tuweze yaendelee kukua mioyoni mwetu, katika akili zetu, polepole yaweze kuzaa matunda, matunda ambayo yanadumu kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Na sasa Mungu Baba Mwenyezi, tunarudi nyumbani kwetu, tunakuomba uendelee kuwa nasi, bariki jioni hii ya leo, ili kesho tuweze kuendelea na semina yetu tukianza na baraka zako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.